na JKT Kimbunga Band. Tunaomba niwakaribishe sana kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Rais, niomba ni kusema tu, sidhani kama kuna yote nimemsahau kumtambulisha. Niendelee kusema tu itifaki imezingatiwa, na ninaomba tuzingatie utaratibu ambao tumeweka leo hapa. Nimejitahidi kumtambulisha kila mtu, kwa hiyo hatutegemei Mheshimiwa Rais yule ambaye amepata nafasi ya kuja kuongea akaja hapa kuendelea na utambulisho huu. Kwa hiyo tunategemea utambulisho ambao utabakia ni wa kwako wewe mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Asanteni sana.
Asante sana Katibu Mkuu, na mimi ni mtekelezaji wa maelekezo yako wa kwanza. Kwa hiyo ninaanza kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, sasa tunaendelea na ratiba, na ratiba yetu sasa tuko katika mkoa wa Dar es Salaam. Ningeomba nimkaribishe Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, aweze kuja kutusalimia salamu fupi tu kwa ajili ya kutusalimia. Nafikiri tayari tunajua hali ya usalama wa mji wetu uko salama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tafadhali.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wetu wa Dar es Salaam uko salama sana, na hii yote ni kutokana na maelekezo yako mazuri, namna ambavyo umetuasa sisi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tuendelee kuwa viongozi wazuri tunaoepukana na masuala ya kibabe. Mheshimiwa Rais, ningeliomba wakuu wa wilaya wasimame kwanza hapa ili uweze kuwaona. Mheshimiwa Bomboko wa Ubungo pamoja na Saad Mtambule wa Kinondoni. Meseji yako tumeipokea, ingawa mimi Mheshimiwa Rais nilishaacha mambo hayo. Mheshimiwa Rais, naomba tukae. Mheshimiwa Rais, wakati tunakuja huku ukumbi huu wa Mlimani City, kidogo umepata shida kutokana na barabara ilivyo. Sasa hivi labda tu niseme kidogo, tunakushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo unaendelea kuboresha miradi mingi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na ninyi maafisa habari na wageni wote mliokuja hapa, kuanzia airport kwenda mjini mtakuta barabara zote kwa sasa zinatengenezwa. Lakini kuanzia Ohio kuja Moroko, Moroko, Mwenge, Mwenge mpaka Tegeta nako mtakuta barabara zinatengenezwa. Lakini kutoka Mwenge mpaka Ubungo kilomita 4 Samno Juma Road nayo mtakuta inatengenezwa. Kwa hiyo kwa lugha ya haraka unaweza ukahisi ni vurugu, lakini vurugu hii imesababishwa na utashi mkubwa alionao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka sawa mkoa wa Dar es Salaam ujitofautishe na mikoa mingine. Mheshimiwa Rais, tukitoka hapa na wakuu wangu wa wilaya, Mheshimiwa Nape alikuwa ananitania hapa, ingawa ameweka message ya kweli kwamba kwa nini sijavaa suti. Nikamwambia lakini hata counter suit niliyovaa kwa kweli nayo imekaa vizuri, kwa sababu tukitoka hapa tunakwenda kusimamia miradi ambayo Mheshimiwa Rais wewe umetoa fedha. Mwisho Mheshimiwa Rais, mimi naandika kitabu. Kitabu hiki kina title inaitwa Power of Humor, Jokes and Leadership and Codes in Leadership. Kwa Kiswahili ni kama nguvu ya ucheshi, utani na misimbo katika uongozi. Nimeamua kuja na concept hii Mheshimiwa Rais, ambayo naamini kabisa ina mchango mkubwa sana kwa wanahabari. Na watakapokuja kusoma naamini tutafanya kitu ambacho kinaitwa linguistic convergence and linguistic divergence, kwa maana makutano mwachano wa kiisimu kati yangu na wao tunapokuwa tunazungumza jambo hili. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na asanteni, karibuni sana Dar es Salaam.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Nilikuwa naangalia message hapa kwamba tuliambiwa tumeanza tumepoa, kwamba kumbe wanahabari huwa mmepoa namna hii, huwa mnashabikia shughuli za wenzenu lakini mmepoa. Lakini nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetuchangamsha kidogo, na naomba tumpongeze kwa makofi mengine tuonyeshe tuko salama hapa. Mheshimiwa.